Karibu Rebecca. Rebecca, umejimute.
Sorry. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Sorry. One moment. Shalom everyone and happy new year everyone.
Shalom, shalom.
Shalom.
Shalom and Happy New Year to you too.
Amen. Tunamshukuru Mungu tena kutupa nafasi nyingine kukutana tena leo. Leo ni siku yetu, somo letu la kwanza kwa mwaka huu 2023, na Mungu mwenyewe kwa mipango yake imekuwa kwanza vile vile tunaanza kitabu cha kwanza cha Biblia cha Agano Jipya na ni sura ya kwanza ya Matthew. Tutaenda kuangalia mistari ya mwanzo mpaka mstari wa 18. Amen. Lakini kabla hatujaendelea, mimi binafsi nilikuwa naomba ni kidogo, najua nimekuwa nikifundisha kwa miaka kama miwili hivi. Nilikuwa nawaombeni kama kuna mtu yoyote nimemkwaza katika kufundisha kwangu au wakati najibu maswali, naomba mnisamehe kwa sababu na mimi ni mwanadamu, nina weakness, nobody is perfect in the eyes of God. Wote tunakuwa made perfect by the blood of Jesus. Kwa hiyo naombeni kabisa, kama kuna mtu yoyote nimemkwaza kwa lolote, this year I'll be very mindful of what I say and how I say it. Baada ya kusema hivyo, naomba tuendelee. Amen.
Amen.
Amen. Okay, so yeah. Kwa hiyo tutaanza kitabu chetu kama nilivyosema, kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Kwa kwanza, kabla hatujaanza kukisoma, the way ambavyo nimetayarisha, nimeona kwamba tuanze na a little bit of background ili tukianza ku discuss tuwe na background. Kwa hiyo naweza nika spend kama at least 10 minutes, nitajitahidi kwenda as quick as possible ili niache muda wa watu kudiscuss. Amen. Kwa hiyo kama tunavyojua vitabu vya Injili viko vinne, kuna Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Katika vitabu hivi, sorry, Mathayo, kitabu cha Mathayo, unaweza ukajiuliza, hata mimi zamani nilikuwa najiuliza kwa nini vitabu hivi vyote vimeandikwa wakati wote ukiangalia mara nyingi unavikuta kama vimefanana, kama Yesu, kama jinsi sei kwa mfano Yesu alivyolisha watu 10,000, watu 5,000, unaweza ukaikuta Mathayo ameandika, Luka ameandika na Marko ameandika. Sasa tutaenda kuangalia kwanza sababu gani ambazo zimepelekea tunajua neno la Mungu lote limeandikwa kwa nani ya Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ameongoza walioandika. Kwa hiyo let's start with Mathayo ambaye tunaenda kumwangalia. Mathayo alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu ambaye baadaye alikuja kuwa mtume katika wale mitume 12 wa Yesu, na yeye alikuwepo. Mathayo alikuwa yeye, tunajua kabisa, tutakuja kuangalia jinsi alivyokutwa na Yesu, alikuwa ni mtoza ushuru. Alikutana na Yesu katika Mathayo 9, Marko 2, Luka 5. Wote hawa wameandika habari hizi. Kwa ufupi, vitabu vitatu vimefanana. Mathayo, Marko na Luka ni kama wamefanana sana hadithi zao. Nitakuja kuwaeleza ni kwa nini hawa watu watatu wamekutana. Yohana ndio iko a little bit tofauti. Injili ya Mathayo ilikuwa wakati Mathayo anaandika, kwa sababu tunakumbuka Mathayo kama nilivyoambia, yeye alikuwa ni mtoza ushuru. Injili yake wakati anaandika alilenga zaidi kwa Wayahudi. Alikuwa anajaribu kuwa convince Wayahudi kwamba Yesu ni Bwana na Yesu ndio Mesaya ambaye Wayahudi walikuwa wanamsubiri toka Ibrahimu alipoambiwa. Tunakumbuka tulivyosoma Mwanzo, tuliona kwamba Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba kupitia yeye ulimwengu wote utabarikiwa. Ina maana kwamba Masia atazaliwa katika shina la Ibrahimu. Kwa hiyo hao walikuwa wanategemea kuja kwa Yesu, lakini hawakujua. Kwa hiyo Wayahudi wengi walikuwa hawamtaki Yesu. Kwa hiyo Mathayo wakati anaandika hiki kitabu, na tutakuwa tunaona kwamba nia yake kubwa alikuwa anajaribu kuwashawishi kwamba huyu Yesu ndio yule ambaye aliandikwa toka na manabii toka mwanzo. Amen.
Amen.
Sorry. Sorry. So, kwa hiyo kwenye Marko 2:17, tuone jinsi Mathayo alivyokutwa na Yesu. Sorry, Marko 2 mstari wa 17 Mathayo alivyokutwa na Yesu. Anasema Yesu alikwenda tena kando ya ziwa, watu wakamwendea, naye
Unapotea kidogo.
Hamnisikii? Okay.
Naona kali anakuvuta vuta.
Sana. Yaani nimeita hapa msaada, hamna msaada unaokuja. Amen. Lakini tutaendelea, Mungu ni mwema. Okay, nasema hivi, Yesu alikwenda tena kando ya ziwa, umati wa watu ukamwendea. Mnanisikia vizuri hapo?
Yes.
Yesu alikwenda tena kando ya ziwa, umati wa watu ukamwendea, naye akaanza kuwafundisha. Alipokuwa akipita, akamwona Lawi mwana wa Alfayo ameketi katika ofisi ya ushuru. Yesu akamwambia, nifuate. Lawi akasimama akamfuata. Kwa mara nyingine Mathayo anajulikana kama Lawi. Baadaye Yesu alikuwa amekaa mezani nyumbani kwa Lawi kula chakula. Watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuwa wamemfuata Yesu, na wengi wao wakawa wamekaa mezani pamoja naye na wanafunzi wake. Amen. Ngoja niache hii, lakini kwa ufupi this is how Mathayo alivyomkutana na Yesu na kutaka kuwa mwanafunzi wa Yesu. Alikuwa mtoza ushuru. So kwa ufupi, wakati tunaenda kujifunza hiki kitabu cha Mathayo, ni kama we are covering the first three book, Mathayo, Marko na Luka. Kwa hiyo mwalimu yeyote atakayefundisha itakuwa vizuri kama unasoma kama unaweza at least, kwa sababu saa nyingine Mathayo ameelezea vizuri kitu fulani, lakini saa nyingine Marko ndo ameelezea vizuri, saa nyingine ni Luka. Yohana yuko tofauti. Kwa hiyo labda tunaweza kuwa saa nyingine we pick things from the other one kuangalia perspective yake. Amen. Marko yeye alikuwa kati ya wanafunzi 12 wa Yesu. Jina kamili la hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Jina lake kamili lilikuwa ni John Mark. Yeye nia ya kuandika kitabu cha Marko ilikuwa ni kuandikia Warumi, kwa sababu Warumi wakati huo ndio walikuwa wanatawala Wayahudi. Aliambatana na Mtume Paulo. Alitoka familia yenye pesa sana. Yaani Marko yeye alitoka familia yenye pesa. Okay? Kwa hiyo yeye, lakini wakati Yesu yupo alikuwepo Getsemane. Ukiangalia wakati kitabu cha Marko, ukienda kukisoma Marko 14 mstari wa 51 52, utajua kwamba Marko alikuwepo wakati Yesu yuko Getsemane, kwa sababu aliandika hivi: kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa anamfuata Yesu akiwa amevaa shuka, nao akajaribu kumkamata, lakini yeye akaponyoka, akaiachilia ile shuka, akakimbia uchi. Kwa hiyo huyo alikuwa ni Marko. Kwa hiyo baada ya hapo Yesu alivyokufa, yeye akaanza kufuatana na kina wanafunzi wa Yesu mpaka baadaye Mtume Paul alivyokuja kuwa mmoja ya maaposto. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo huyo alikuwa na yeye aliuawa, wote wanne wote waliuawa kwa upanga, kwa nini, lakini hawakufa kwa vifo vizuri. Amen. Luka yeye naye hakuwa kati ya wanafunzi 12 wa Yesu. Luka aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume pia nacho kilikuwa kimeandikwa na Luka. Luka alikuwa ni msomi, alikuwa ni daktari. Inaaminika alikuwa sio Myahudi. Na yeye Luka ukiangalia hata injili yake ameiandikia mataifa. Amen. Yaani yeye ndio alikuwa anajaribu kutuonyesha sisi mataifa kwamba Yesu sio tu wa Wayahudi, Yesu pia ni wa mataifa. Wakati Mathayo yeye alikuwa anawaandikia Mathayo, alikuwa anawaandikia Wayahudi kuambia Wayahudi huyu Yesu ni mwana wa Mungu ambaye mlikuwa mnamsubiri. Kwa hiyo hiyo ndio maana tunahitaji kuwa na perspective za watu. Yohana yeye alikuja kuandika baadaye sana. Akaandika vitu vingi ambavyo wenzake hawakuandika. Tunajua Yohana alikuwa mtumi, alikuwa ndio nani, alikuwa kipenzi cha Yesu. Yeye aliandika vile waraka watatu wa Yohana, zile First John, Second John, Third John na Revelation. Yeye alikuwa rafiki sana wa karibu wa Yesu. Kwa utakuta vitu alivyoviandika Yohana, hata mimi wanapendaga injili ya Yohana, is totally different. Even how he starts the injili, anaanza na kusema hapo mwanzo palikuwa na neno, nalo neno likawa, ambayo wale wengine wote hawakuweza kumtambua Yesu kama neno. Kwa hiyo kwa ufupi, injili zote tunazoziona katika kitabu cha Biblia zile nje ni jinsi kila mtu Mungu alivyompa kumwelewa Yesu. Unajua ndio walikuwa influenced out, waliongozwa na Roho, lakini Roho anamuongoza mtu according to your, neno la Mungu linatuambia according to the power that is in us. Kwa hiyo if your power, sijui nisemeje, yani nashindwa kuelezea, lakini ndio maana mimi na wewe tunaweza kuwa kwenye situation moja, kaona kuna ajali, mimi nitakavyoielezea ni tofauti na wewe utakavyoielezea, si ndio? Wote tunakubali eh?
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ni hivyo hivyo, ndio maana Mungu akaweka kwamba ili watu tuweze kuelewa vizuri, pawepo basi na watu kama wanne ambao wanasimulia matendo hayo. Vile vile tusisahau katika nani ya Wayahudi, katika sheria ya Musa ilikuwa inasema hivi, kitu chochote kikiweza kuwa kikashuhudiwa na watu watatu, hicho kitu ni kweli. Kwa hiyo lazima wawepo watu watatu au zaidi kushuhudia habari za Yesu. Ndio maana tunaona injili ya Yesu imeandikwa na watu wanne. Amen.
Lakini sasa leo tunaenda kuanza kuangalia katika mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18. Tunaenda kusoma. Kuna mtu naona nani yake microphone yake inapiga kelele, naomba uweke mute please. Okay? Inasema hivi katika, sorry, leo tunaenda kuangalia genealogy ya Yesu. Sasa katika kuangalia genealogy ya Yesu, najua kwamba genealogy ya Yesu imeandikwa katika vitabu viwili, imeandikwa na Mathayo na Luka, ndio ambayo wameandika hivi, lakini kuna tofauti kubwa. Ukienda kumwangalia Luka, yeye ameandika kitu tofauti na Yesu. Na hata mimi zamani nilikuwa najiuliza kwamba sasa ina maana hao wamekosea, ina maana nini? Nilikuwa sielewi. Nitaenda kukuelezea kidogo kabla tujaanza hii. So Mathayo yeye aliongelea kwa zaidi upande wa Yusufu, okay? Yaani Mathayo, hivi vitu vyote walikuwa wanafanya research kama mimi na wewe ambavyo tunafanya wakati tunaandika vitu. Kwa hiyo yeye Mathayo ukimuona, tutaenda kusoma, alikuwa ni kama vile ameenda upande wa Yusufu kuuliza, hivi Yusufu babako ni nani? Babake ni nani? Babako ni nani? Kwa hiyo yeye akaandika on the side of Yusufu, kwa sababu kumbuka nimesema anafundisha kutokana na anawaandikia Wayahudi, kwa sababu kwa Wayahudi wewe kuwa Myahudi you have to have a father who is Myahudi. Kwa hiyo yeye akabase hivyo. Luka yeye akaenda kuongelea upande wa Mariamu, kwa sababu ukiangalia kwenye Luka yeye anaongelea tu habari za Mariamu, Mariamu akatokewa na nani na malaika, Mariamu akajibu hivi, Mariamu akaimba hivi, wakati Mathayo yeye that information hana. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba these two people wanaongelea pande mbili tofauti, huyu nani baba side na huyu ni mama side. Amen. Familia aliyoandika amen. So familia aliyoandika Mathayo ni ya upande wa Mariamu. Kwa hiyo kuna uwezekano wakati tunakumbuka Luka amesema kwamba yeye hakuwa mwanafunzi wa Yesu na hakuwepo wakati Yesu amezaliwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa, wataalamu wanasema kuna uwezekano mkubwa na yeye alikuwa na details sana za Mariamu, kwamba Mariamu akaliweka neno lake moyoni mwake, Mariamu akamwimbia Bwana, Mariamu akasema, akaambiwa na malaika umebarikiwa wewe. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni details ambazo inaelekea kwamba wakati Luka anaandika Mariamu alikuwa hai. Kwa hiyo alienda kumuuliza Bwana, vipi Yesu ilikuwaje? Hivi zile details nyingi zilikuwepo wakati kwa Mariamu. Amen. Amen. Kwa hiyo hiyo ndo isije ikatuchanganya baadaye tutakapo nani tukienda wenyewe. Nawasihi mkitoka hapa mwende mkakisome kitabu cha Luka 1 na 2, muangalie hicho ambacho nachokisema, isije ikawa nawalisha matango mwitu. Amen. Kwa hiyo hapo ndivyo ilivyokuwa. Tukienda kitabu cha Ezra 2:59, namaliza sasa hivi. Neno la Mungu linatuambia hivi, watu wa miji ifuatayo pia walirudi, wa mji wa Temela, Teresha, wa Kerubi, wa Adani, wa Imeri, ila hawakuweza kuthibitisha kuwa walikuwa wazawa wa Israeli. Hao walitafuta orodha yao katika kumbukumbu za koo, lakini hawakuonekana humo. Kwa hiyo hawakuruhusiwa kushika ukuhani, kwani walihesabiwa kuwa na. Kwa nini nimewapa huu mstari? Kwa Wayahudi ilikuwa muhimu sana sana kukeep record ya nani baba yako, nani babu yako, nani babu wa babu yako. The reason is walikuwa wanamtegemea Masihi. Umeona? Kwa hiyo walikuwa wanataka kutrace. Alafu vile vile Mungu alikuwa amewaambia wafanye hivyo, kwa sababu Mungu alitaka wasilose ile nani inaenda wapi, ile nini ambayo tulikuwa tumeifuatilia kutoka vilivyopita, seed imeenda wapi. Kwa hiyo unakuta kwamba kabila la Yuda na kabila la Benjamin, la Lawi wenyewe ndio ilikuwa very important kwa wao kuwa recorded, na ukikutana wewe huna rekodi, ukishindwa kuprove hawawezi wakakukubali. Amen. Kwa hiyo tunaenda kwenye Mathayo kuangalia kingine ambacho nitaka kusema, tukumbuke nani Yesu kuzaliwa kwake, watu wawili waliahidiwa, waliahidiwa Ibrahimu na aliahidiwa Daudi. Hao watu wawili ndio waliahidiwa kwamba Yesu atazaliwa kwao, na Daudi akaambiwa yeye ni mfalme. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua kabisa mfalme anaitwa Yesu lazima azaliwe katika ukoo wa Daudi, na ndio maana Mathayo unamuona hapa akijaribu kuprove kwa Wayahudi kwa kuanza mstari wa kwanza na kusema Yesu Kristo alikuwa ukoo wa Daudi wa ukoo wa Abrahamu. Hakuanza na Abrahamu kwa sababu watu walishajua kwamba sisi wote ni wa Abrahamu, yale makabila yote 12 ni ya Abrahamu, lakini the difference ambayo itakuja kutokea kwamba ukoo wa Daudi. Amen. Kwa hiyo mstari nitasoma tu mwanzo sasa hivi alafu tutaanza kudiscuss. Pakiwa na nani yoyote nitaongezea. Anasema Yesu alikuwa wa ukoo wa Daudi, wa ukoo wa Abrahamu. Hii ndiyo orodha ya ukoo wake. Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka alimzaa Yakobo, Yakobo alimzaa Yuda na ndugu zake.
Yuda alimzaa Perezi na Zera, mama yao alikuwa Tamari. Perezi alimzaa Hesroni, Hesroni alimzaa Rami, Rami alimzaa Aminadabu, Aminadabu alimzaa Nashoni, Nashoni alimzaa Salmoni, Salmoni alimzaa Boazi ambaye ni mama yake alikuwa Rahabu. Boazi na Rutu walikuwa wazazi wa Obedi. Obedi alimzaa Yese na Yese alimzaa mfalme Daudi. Daudi alimzaa Solomoni, mama yake Suleiman. Solomoni alikuwa Bathsheba mke wa Uria. Amen. Nitasimama hapo. Kwa nini nasimama hapo? The way huyu Mathayo alivyoiweka hiyo orodha, anasema kwamba aliweka katika vitabu, aliweka yani kutoka kwa Abrahamu mpaka kwa Daudi palikuwa na vizazi 14, na kutoka kwa Daudi mpaka kwa Yesu kuna vizazi 14 vimepita. Kwa hiyo sasa mimi nataka tu kustop hapa ambapo ni vizazi 14 mpaka amezaliwa Daudi. Amen. Kwa hiyo naomba kama kuna anything ambayo mtu anataka kudiscuss. Amen. Lakini tukumbuke kitu ambacho nataka kushare na nyinyi ni kwamba sio kwamba kweli palikuwa na vizazi 14. Mathayo he's just been very careful wakati anaandika hii genealogy aweke 14 14 mara tatu, kwa sababu kwa Wayahudi namba 14 ina maana ya Mesaya, yaani jina la Yesu lile Yesu, kwa sababu Wayahudi majina yao wanaandika kwa namba. Yaani kama mimi Rebeka, ile R ingestand labda namba 3, E ingestand namba ngapi, hapo wanazijumlisha. Jina la Yesu linakuwa na namba 14. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka kuwaprovia kwamba huyu ni Yesu, yani mnachoambia hapa ni Yesu, kwa sababu 14 ni Yesu, 14 tena ni Yesu, 14 tena ni Yesu. So 3 times ni ukamilifu kwamba nawaambieni nayemuongelea ni Yesu, ndio huyo Masia. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo naomba basi katika hivi vizazi mlichokiona ni kitu gani hapa? Kuna kitu chochote ambacho tumekiona tunaweza tukajifunza katika vizazi vya toka mwanzo hapo tumeona mpaka tumefika kwa Daudi?
Naomba nichangie. Kwa jinsi mimi ninavyoona kutokana na hiyo history, hiyo overview uliotoa na jinsi ambavyo hapo ameandikwa nani akamzaa nani. Kwanza hapa naona wanaokuwa listed ni wanaume hawa. Kwa hivyo yani ukoo unahesabika kutoka upande wa mwanamume. Alafu na kingine vyote kutokana na maelezo uliyosema ni kama wana trace hiyo genealogy kwamba Yesu alitoka wapi. Kwa sababu kama anamuelezea Yesu alitoka wapi ambaye Mesia alikuwa anasubiriwa. Kwa hivyo yani wote hao, yani anavyotaja huyu katoka kwa huyu, yani ni kutrace kwamba upate beyond any reasonable doubt kwamba Yesu kwa kweli alitoka katika hii genealogy. Hicho tu ndo ninachokiona mimi.
Amen. Amen.
Kulikuwa na Ima alikuwa amenyosha mkono alafu na Dabelinda. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi hapo nilikuwa nataka kusema kwamba so far mpaka hapo kwenye hiyo 14 generation bado hatujamuona nani? Yesu. Kwa hapo mimi inaonyesha kwamba sometimes some promises is for the generation to come, kwa sababu ile Abraham alipokuwa ameahidiwa, labda for majority of us would expect kwamba awe mtoto wake mwenyewe wa kumzaa au closer. Mpaka hapo so far vizazi 14 bado hatujaona. Lakini pia ninaona hayo majina ya wanawake hapo, I believe yako hapo on purpose. Kuna Rahab na kuna nani yule, Tamar.
Sheba. Bathsheba. Na Bathsheba vile vile.
Tamar, ya kwamba tunajua kwamba nani yule mama wa Zera, kwamba tunajua kwamba alipata huyo mtoto through prostitution na baba mkwe wake, lakini tunaona kwamba jina lake liko hapa. Kwa hiyo mimi inaonyesha kwamba sometimes mpango wa Mungu unatimia anyhow, sio kwamba kwa ajili ya utakatifu wetu au ukuu wetu, kwamba God is will, kama Mungu akipanga somehow, yani Mungu anamtumia mtu yoyote. That's what this gives me. Amen.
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 Karibu Dabelinda, alafu atakuja na Chacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Pointi yangu ya niliyotaka kuongea ni hiyo aliyoongea Ima ya mara ya pili, kwamba pamoja na kwamba walikuwa wanakuwa mentioned wanaume tu, lakini kuna wanawake ambao walikuwa mentioned na ambao kwa macho yetu ya kibinadamu wangeweza kuwa not so perfect to be listed kwenye genealogy ya Yesu mwenyewe.
Okay. Amen.
Amen.
Karibu Ana Chacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
I'm not very far kwa yule mtu mchangiaji aliyepita wa mwisho. Inatufundisha kwamba Yesu hakuja katika utakatifu, ni kwamba hakuja kwa ajili ya watakatifu tu, bali amekuja kwa ajili, yani ni Bwana wa watu wote, wenye dhambi na wasio na dhambi. Kama unavyoona kwamba Tamari tayari alizaa kwa kutumia hila. Ukitoka hapo unamuona Bathsheba, naye kuna mtu alikufa ili aweze kupata Suleiman. Ukishuka hapa kuna Rahabu ambaye alikuwa anajulikana kama kahaba. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kila mtu, na kila mtu ambaye anamwamini regardless of your background, bado na wewe una privilege ya kupata wokovu through him. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen. Kuna mtu mwingine? Amen. Mimi mchango wangu ni kwamba hata katika hao, yani na add kwenye hao wanawake tunamuona Rahabu na tunamuona Ruth. Hawa wanawake wawili hivi Ruth nimemsoma hapa au nimechanganya? Kuna no, bado tujamfikia Ruth.
Kuna Tamara, Ruth.
Unajua bado
Ruth bado mtumishi.
Na Ruth tayari.
hatujamfikia. Lakini tunamuona Rahabu. Rahabu ni mataifa.
Na Ruth tayari.
Rahabu ni mataifa. Unajua kitu chochote cha Mungu hakiweki kwa bahati mbaya. Aliwekwa ili na sisi tuwepo katika ile genealogy. Wasije wakasema 100% Jesus was Myahudi. There was blood from other nations. Amen. Na sisi tumewakilishwa na Rahabu. Na kama wengine walivyosema, tumewakilishwa, wenye dhambi wamewakilishwa na Uria, wamewakilishwa na Tamari. Amen. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Amen. Na kutaka kutuacha vile vile wanawake, tulisema ndio wanaume wanaandikwa, lakini wanawake nao wapo. Tusije tukasema wokovu ni wanaume peke yake, na wanawake wamechangia katika wokovu. Amen. Mstari wa 7 unasema hivi: Solomoni alimzaa Rehoboamu, Rehoboamu alimzaa Abia, Abia alimzaa Asa, Asa alimzaa Yehoshafati, Yehoshafati alimzaa Yoramu, Yoramu alimzaa Uzia, Uzia alimzaa Yothamu, Yothamu alimzaa Ahazi, Hezekia alimzaa Manase, Manase alimzaa Amoni, Amoni alimzaa Yosia, Yosia alimzaa Yekonia na ndugu zake. Hao walikuwa wakati Wayahudi walipopelekwa uhamishoni Babiloni. Amen. Kwa hiyo baada ya Daudi, tunakumbuka watu ambao ni wasoma Biblia, najua Daudi alipotenda dhambi na Bathsheba, Mungu akamwambia ufalme wako ufalme wako na watapelekwa nani wapi utumwani. Kwa hiyo palitoka vizazi 14 kutoka kwa Daudi mpaka watu walivyoenda utumwani, na hawa ndio walioenda utumwani.
Utumwani.
Amen. Mpaka hapo. Baada ya Wayahudi kupelekwa uhamishoni Babiloni, Yekonia alimzaa Shealtieli, Zerubabeli alimzaa Abiudi, Abiudi alimzaa Eliakimu, Eliakimu alimzaa Azori, Azori alimzaa Zadoki, Zadoki alimzaa Akimu, Akimu alimzaa Eliudi, Eliudi alimzaa Eliazeri, Eliazari alimzaa Mathani. One moment. Alimzaa Mathani, pana mtu hapa nimemruka. Mathani alimzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yosefu mumewe Maria mama yake Yesu aitwaye Kristo. Basi kulikuwa na vizazi 14 toka Abrahamu mpaka Daudi, vizazi 14 kutoka vizazi 14 tangu Daudi mpaka Wayahudi walipochukuliwa mateka Babiloni, na vizazi 14 tangu kuchukuliwa mateka mpaka wakati wa Kristo. Amen. Kwa hiyo in total according to ya Mathayo ni vizazi 42 vimepita toka alivyotoka Ibrahimu mpaka maana 14 mara 3 ni 42. Kwa hiyo kutoka alivyotoka Ibrahimu mpaka anakuja kuzaliwa Yesu. Nawakaribisha kwa michango yenu.
Bwana Yesu asifiwe mwalimu.
Amen.
As you were speaking, something came through my mind. Unajua Bwana Yesu amekuwa mzao wa Daudi by adoption, because we all know kwamba kuzaliwa kwake it was through divine intervention. So in terms of genealogy, in terms of blood DNA, no, hakuwa kabisa part of, but it was via adoption from the human perspective. So inanifundisha kitu, kuna neno la Mungu linasema katika I think New Testament kwamba na sisi sote tunakuwa, the minute ukimkiri Kristo unakuwa part of, adopted, yes, na unakuwa mrithi pamoja na Ibrahim, na unakuwa mrithi wa zile baraka za Ibrahim.
Adapted.
So I don't know how to connect it, but I'm seeing something. I'm seeing adoption from that angle for Christ to be called kwamba the son of David, na sisi kuitwa kwamba wana wa Ibrahim.
Adoption, yes. I'm seeing that. I don't know how to explain. Nisaidie, Professor.
Amen. Yeah, you are right kwa sababu mstari wa 16 Mathayo naye aliliona hilo na hakutaka kuwafanya watu waje wa doubt. Angeiacha hivi hivi watu wangeweza kusema ah, kwanza Yesu mwenyewe sio mtoto wa Yusufu. Lakini hapa unamuona mstari wa 16 anasema Yakobo alimzaa Yosefu mumewe Maria. Kwa hiyo kama ni mumewe Maria, basi ni mama wa Yesu, kwa sababu kwa Wayahudi adoption was very common as well. Umenielewa eh? Kwa hiyo there was no that oh she is not bad bad. Kwa hiyo hapa amejaribu kuwa nani wale doubters na wale watu ambao wangeweza kusema sasa uhusiano wake na Daudi uko wapi wakati yeye sio mzao kabisa wa Yosefu. Nikwambia amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini amewajibu hilo swali katika mstari wa 16. Amen. Lakini vile vile tukienda kusoma kitabu cha Luka, kama kuna mtu naomba unisomee uzao wa Yesu kutoka katika Luka please, sababu naona tuna muda, sikujua kama tutakuwa na kimuda, sababu karibu tu.
Amen.
Ehe.
Sorry, Prof.
Yeah.
Kabla hujaenda mbali, nilikuwa naomba tu tuelezee kidogo mstari wa 16 ili ni watu wengine labda siwepo katikati yetu wakachanganyikiwa as well. Hii inayosema Yakobo alimzaa Yosef. Kumbuka tumetoka kusoma Mwanzo ambako pia kulikuwa na Yakobo huyo huyo na alimzaa Yusufu, si ndio? Sasa je, ni Yusufu huyo huyo ambaye ndio alikuja kuwa baba wa Yesu au ni Yakobo huyo huyo ambaye alimzaa Yusufu ambaye ni yule Yusufu tuliyemsoma before?
No, hapana. Yaani tu wakati wa Yusufu mpaka amekuja Yesu vimepita vizazi vingine 40. Kwa hiyo imepita zaidi ya miaka 400, zaidi ya 600.
Wow.
Kwa hiyo hawa ni totally different people. Wayahudi wana tabia ya kurudia majina. That's the only nani. Kwamba
That is very good to tell us kwa sababu ni rahisi kwa mtu aliyetoka kusoma Mwanzo kuchanganyikiwa hapa.
Yeah. Amen. Thank
Good observation.
Umeomba usomee kitabu gani?
you. Amen. Naomba tusome nani ya Yesu kama alivyoiandika Luka, genealogy ya Yesu kwa upande wa Luka yeye. Nimewaambieni sorry, niliwaambia kwamba Luka yeye ameandika kwa upande wa mama. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza akasoma Luka kuanzia Luka 2 mstari wa 23. Amen.
Wa 23.
Ya kuanzia mstari wa 23 mpaka mwisho tuone, na tutaona kabisa hapa ni upande wa mama yake na sio upande wa baba yake. Amen.
Okay. Tasoma kama ilivyoandikwa. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Amen.
Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Huwa wawili na maana ni njiwa, eh? Au makinda.
Hiyo unasoma wapi? Hiyo ni Luka 2 mstari wa ngapi? 23 umeanzia?
23, yeah.
Mbona mimi naanzia na Jesus was about 30 years old when he began his public ministry.
Cha kwangu kiko sawa na cha Joy.
Utakuwa umenani?
Prof, unasoma kwingine wewe.
Ni Luka
Utakuwa uko sehemu nyingine, Prof.
Luka 3, sorry. Ni Luka 3.
Luka 3, yeah?
Eh. Ah, sorry, samahani, ngoja nimpeleke mtoto upstairs.
Okay. Luka 3 mstari wa 23
Endelea Joy. Hi. Hi. Sorry.
inasema hivi: Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli, wa Mathati, wa Lawi, wa Melki, wa Yana, wa Yusufu. 25. Wa Matania, wa Amos, wa Nahum, wa Elsi, wa Nagai. 26. Wa Maath, wa Matathia, wa Semei, wa Yusufu, wa Yuda.
Amen.
27. Wa Yohana, wa Resa, wa Zerubabel, wa Shealtiel, wa Neri. 28. Wa Melki, wa Aldi, wa Kosam, wa Elmadam, wa Eri. 29. Wa Yoshua, wa Eliezeri, wa Yorim, wa Mathati, wa Lawi, wa Simeoni, wa Yuda, wa Yusufu, wa Yonamu, wa Eliakim. 31. Wa Melea, wa Mena, wa Matatha, wa Nathan, wa Daudi. 32. Wa Yese, wa Obed, wa Boaz, wa Salmon, wa Nashon, wa Aminadab, wa Aram, wa Hezron, wa Perez, wa Yuda. 34. Wa Yakobo, wa Isaka, wa Ibrahim, wa Tera, wa Nahori. 35. Serugi wa Ragau, wa Pelegi, wa Eberi, wa Sala, wa Canaan, wa Alfaksadi, wa Shem, wa Nuhu, wa Lamek. 37. Wa Metusela, wa Henoko, wa Yared, wa Mahalaleli, wa Kenan, wa Enoshi, wa Set, wa Adam, wa Mungu.
Amen. Mmeona eh? Ukiangalia, tukirudi hapa kwa Daudi, ukitaka kujua, ukiangalia kwenye ukoo wa Yesu kupitia kwa nani huyu? Kupitia kwa baba yake tumesema Daudi alimzaa Solomoni. So ni Solomoni ndio tawi la upande wa Yusufu ambaye alikuwa ni baba wa tunasema wa kufikia.
Wa kufikia.
Wa kufikia. Lakini kwa upande wa Yesu tunaona Daudi ameunganishwa kwenye Nathan. Ukiangalia mstari wa 31 unamwona Nathan, eh? Mtoto wa Daudi ndio amezali, yani kutoka David alimzaa Nathan, Nathan ndo akamzaa Matatha, yani ikaenda hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa haya ni matawi mawili tofauti, moja ni la baba, moja ni la upande wa mama. Na ni kwa nini hivyo? Kwa sababu wale ambao watakaobisha kwamba okay, yule ni baba yake adoptive, kuna mtu atamwambia bado ni Myahudi kwa sababu bado mama yake ametoka upande wa ni Myahudi mamake na ni Myahudi wa upande wa Daudi vile vile wa ukoo wa Daudi. Kwa hiyo Yesu in both ways, baba na mama, alikuwa anakuwa linked na Daudi. Amen. Amen.
Amen.
Sasa kuna mtu mwingine yeyote ana mchango wowote kuhusu hayo ambayo tumeyazungumza?
Just to yani kuadd moja mbili hapo, ukoo ule wa Joseph ulikuwa na curse kwa ajili ya yule King Jeconiah.
Yes.
Kulikuwa na curse ambayo disqualify Jesus kuwa king forever. Kwa hiyo ukoo wa Mary nao unampa hiyo huo uwezo wa kuwa king forever.
Yes. Amen. Thank you very much. Yeah, thank you. Yeah, that was one of my points late, but you covered it. So we will go hatutaizungumzia. Thank you very much. Kuna mwingine?
Yes, mwalimu, Prof.
Nadhani Vicky alinyosha.
Sorry.
Sorry, endelea na Chacha. Nafikiri Victoria alikuwa amenyosha pia before. Kwa hiyo ukimaliza Ana, Vicky anaweza kaendelea kama bado anataka kuongea.
Sawa.
Karibu.
Prof, as you were reading, as Vicky was reading the book of Nani, Luke, nimepick kwamba yani Jesus came from the Levites. From the Levites, ile kwamba kwenye tawi la ukuhani. Kumbuka Mungu aliwatenga Walawi kuwa makuhani. Kwa hiyo nimeona kwamba I'm seeing kwamba a branch coming from the Levites. Mungu anathibitisha kwamba anakuja kuwa kuhani. Na pia nikienda chini kwenye the Genesis naona kama anatokea kwa Seti. Unakumbuka kwamba Seti ndio wale ambao walikuwa wamezaliwa kwenye mfano wa mwanadamu, alafu ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo I'm seeing connectivity pale nikianza kutrace uzao wa Yesu all the way to Abraham. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Umemwona wapi Lawi?
Amen.
Sijamuona mimi Lawi. Naomba tuelewe.
Kwenye wakati tunasoma kwenye Luke.
Ni Luke namba ngapi?
Sasa ngoja nirudi tena kuangalia.
Mstari wa ngapi ambao umempa jana?
Iko kwenye Luke, ngoja nikutafutie alafu nikusomee. Iko kwenye Luke wakati anasoma wiki.
Okay, wakati unatafuta basi Ima endelea. Karibu.
Kwa sababu kwa sorry, wakati anatafuta Victoria unaongea? Naona kuna Ima unanyosha mkono.
Hapana Prof, siongee, nilitaka kuelezea huu mstari wa 16, umeshaelezea tayari. Asante.
Prof, mstari wa 24, Luke mstari wa 24 anasema kwamba wa Yusufu, wa Eli, wa Mathayo, wa Lawi, wa Melki, wa Yana, wa Yusufu. Ukishuka tena chini Lawi anakuja tena kule chini tena. Kwa hiyo there's that Lawi ambao ni wale Levites.
Lakini huyu Lawi sio Mlevite kwa sababu Yosefu, Yakobo alikuwa na watoto wanne, watoto 12. Kwa hiyo palikuwa na Lawi na Yuda. Kwa hiyo huyu alikuwa ni upande wa Yuda, kwa sababu Daudi ni ukoo wa Yuda. Kwa hiyo hii Lawi hii sio Lawi ile, umenielewa? Yaani huwezi ukawa tribe, ukatoka tribe mbili. Tribe moja ya Daudi ni kabila ya Yuda. Daudi anatoka kabila la Yuda. Kwa hiyo kama Daudi ametoka kabila la Yuda, hii ukoo wote umeendelea kuwa ni wa kabila la Yuda. Huwezi ukawa tena kabila la Lawi.
Okay, Yuda huyu anayetajwa ni Yuda yule wanaenda kutoka kwenye branch ya Jacob.
Yes. Kwa sababu Yes, ndio maana Yesu anaitwa Simba wa Yuda.
Katika the 12 sons.
Yes.
Okay, sawa, nimeelewa.
Yeah. Ni hivyo, kwa vile hawa wanarudia rudia majina, unajua saa nyingine it get confusing, but yeah.
Karibu Ima.
And in both cases, I mean, kwa sababu Daudi anatajwa, ina maana yuko katika kabila la Daudi. Amen.
Karibu Ima, naona umenyanyua mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mimi hapo nimeona kwamba God being faithful to his words na his promises, sababu tulisoma kule kwenye Genesis kwamba alimpromise Abraham kwamba through his seed mataifa yata nini yatakuwa blessed.
Yes. Utabariki.
Na pia kwamba nilikuwa najaribu kutafuta mstari ili niwe precise, ila I believe humo mtu atakuwa anajua kwamba tunajua kwamba David alipromisiwa kwamba Messiah atatoka, the everlasting king atakuja through him. Kwa hiyo hapa naona kwamba Mungu amefulfill both promises to David as well as Abraham. Na hapo David, through David anarepresent Wayahudi, whereas Abraham anarepresent sisi wote including Gentiles.
Yes.
That's what I got from my research. Amen.
Yes, that was very important kwa sababu wangeishia tu kwa Daudi, sisi ingetuhusu vipi? Daudi hakupewa any nani nini, hakupewa promise yoyote kwa kwetu sisi mataifa, lakini tunajua Ibrahimu alikuwa amebeba nani yetu pia. Asante sana. Kuna mwingine?
Karibu
Razia, naona dada Razia amenyosha mkono.
Karibu Darazia.
Asante, nafikiria na pengine ni swali nilikuwa nawaza kwamba kuna hizi, kwa nini 14? Okay, nawaza kwamba tumeambiwa kwamba hapo ulivyosoma kwamba 14 generations mara tatu, kwamba baada ya 14 generations, kwamba kulikuwa na 14 generations mara tatu ndio Yesu akaja akazaliwa finally. Alafu pia nawaza kwamba okay, 14 generations times 3, na hiyo 14 generations ni equivalent to miaka 490, kama jinsi ambavyo Daniel kwenye chapter 9 verse 24 mpaka 27 anasema. So I'm just thinking aloud na kujiuliza, what is the significance ya hii 14 generations? Naangalia 14 generations, alafu naangalia the number 3. Is it the Trinity between the destruction of the temple na kuanzia huko kote kulikohesabiwa mpaka Yesu alivyozaliwa? Alafu pia naangalia na the significance of this number 490 years. Kwa hivyo kwa mfano kama hii 490 ukiadd inakuwa nauliza, I'm just wondering kama kuna mtu anajibu anaweza akanipatia kwa nini, why was it 14?
14 times 3 ni 420. Au una add kupata 409.
Well, according to Daniel chapter 9 verse 24, na ukifanya hayo mahesabu hiyo 70 weeks of years.
No, I'm asking you for now, like we say 14 times 420. So I was just asking. Anyway, let me just say to you, kwa sababu ya muda, kwamba nimeelezea mwanzoni kwamba Mathayo alikuwa anaandika kwa ajili ya kuwa convince Wayahudi. Wayahudi, they deal with numbers. So when you want to convince somebody, you go to what their understanding is. Umenielewa? Kwa mfano sisi Wabongo tunapenda sana nini matani matani. Ukitaka kumpata mbongo unajua mimi niende saizi na joke joke ndio mtu atanielewa, atanisikiliza. That is how it is. So wapo katika hiyo, sio kweli kwamba alikuwa na vizazi 14 14 14. He was trying to prove a point, kwa sababu tunajua wale wafalme, wale kina wafalme Hezekia, Tunajua kwamba Hezekia, baada ya Hezekia palikuwa na wafalme wengine watatu mpaka yule aliyotajwa pale kwenye ile genealogy. Kwa hiyo watu waliofanya nani wanasema ukisoma genealogy kwenye Biblia, ukienda kwenye vitabu vya Kings utakuta kuna wafalme watano wameachwa kwenye hiyo listi ya Yesu. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana it's not 14 14. He was trying, kwa sababu Wayahudi wana deal with numbers. So when they see 14 na jina la Yesu ambalo kwa wao wanaita Yeshua, Yeshua ina 14 number in lugha yao ikiandikwa, waki add number ni 14, then they know. It's the same thing with Mpinga Kristo. Mpinga Kristo, when it says 666, sisi hatutaelewa. Wayahudi wataelewa kwa sababu they deal with number. Kwa hiyo akija akatokea tuseme mtu anaitwa Stefano, wenyewe watakaa ile Stefano inavyoandikwa Kiyahudi, wakiadd ita add 666. So immediately they will know. So 666 is a number, it's a sign given to Wayahudi, sio kwa mataifa. Wenyewe they will know, watajua oho, Yesu tumeshamisi, sasa amekuja Antichrist. Oh, sasa tujipange. Ndio hivi hivi ilivyo hapa. Kwa hiyo ndio maana nilisema ni important when we start nianze na background ya Mathayo, kwamba Mathayo yeye ni Myahudi per se na anawaandikia Wayahudi na anataka Wayahudi wamkubali Yesu. Kwa hiyo anaona kitu ambacho wenyewe wakikaa chini wao, they see the number, they see the importance. Well, they see number 3, wanajua ukamilifu wa Yesu because they deal with numbers. Amen.
Amen. Darazia, umeelewa?
Nimeelewa lakini bado ni food for thought anyway. Nimeelewa alichoelezea Rebecca, nimeelewa kwamba numbers they mean something. Lakini nilikuwa najaribu kuangalia the significance why 14 times 3 na
Kwa sababu ni Yesu, sister, my sister, Yesu ile inayoitwa Mesaya, nani wanaita Wayahudi wamuitagi Yesu, wanamuitaga ya wanaitaje? Yeshua.
Kutaga Yeshua,
Yeshua Kiyahudi, Yeshua Kiyahudi ukijumlisha ni 14. Kwa hiyo ni sawasawa na mimi niwe naandika code, yani ni kama code hiyo number 14 ni code to them. Kwa hiyo wenyewe wakiiona they understand, lakini mimi na wewe we don't understand, and that's how I'm saying kwamba the only thing we can understand ni kwamba number 14 ni Yesu.
Sawa.
It stands for Yesu.
Prof, I think swali la Sister Razia ni kwamba yes 14, lakini why times 3? I think there's a significance of number 3.
Number 3 ni ukamilifu.
Kama
Yani ndio hivyo navyosema kwamba ya kwamba kwa hiyo nimesema 14 amemtaja Yesu mara tatu kuwaonyesha kwamba ni ukamilifu wa Mungu, kwamba huyu ndio huyo huyo Yesu, Yesu, Yesu.
Yes, maybe yes. That's what she was saying, yes.
Yes.
Sasa there, why are you yani, rejecting him? That's what he was giving to them, that information by code numbers.
Yeah, that is what I wanted to know, the significance.
Sorry, I didn't understand.
Sasa ndio umenipa jibu kamili. Thank you for bringing that up because I was just thinking why 14, why times 3?
Yeah.
Okay, kuna iPad amenyoosha mkono.
Why 14 generations?
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Amen.
Yeah, tulishazungumza kuhusu umuhimu wa kila mtu, jinsi ambavyo imeelezewa fulani kamzaa fulani, kwamba kila mtu ana matter. Ndio maana hawakutaja tu kwamba ukoo wa Yesu kujump maybe from Ibrahimu mpaka Yosefu. Kwa hiyo wakatajwa wote walioko pale katikati, kwamba kila mtu ana matter kwenye mpangilio wa nia ya Mungu.
Amen.
Basi yeah, mimi nikapata reflection nyingine kusema kwamba hata sisi wenyewe wa uzao huu tuna matter kwa sababu katika mambo ya kiroho Yesu bado anazaliwa katika mioyo ya wanadamu.
Amen.
Kwa hiyo na sisi tunapomtangaza Yesu kwa wanadamu ni kwamba tunaingia kwenye mpango wa Mungu wa kumzaa Kristo kwa kila mwanadamu.
Amen.
Yani ndio hiyo reflection ambayo nimeipata.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Naona Darazia amenyoosha mkono tena.
Okay. Alafu pia mimi ninawaza kwamba hizo 14 generations jinsi zilikuwa times 3, na I'm just thinking in terms of life kwamba it took muda mrefu sana kuanzia mwanzo mpaka Yesu akaja akazaliwa. Kwa hivyo ninavyotafakari naona hata sisi katika maisha yetu kwamba vitu vingine sio vya fast track, kwamba kuna vitu vingine ambavyo Mungu anavitengeneza, it takes time, kwamba jinsi hata kama Mungu alivyoumba dunia, but it takes time Mungu kuperfect kutengeneza vitu ndani yetu. Kwa hivyo na sisi pia kama yani kama sisi tunaomwamini Mungu, tujue kwamba Mungu ana nguvu na ana mamlaka, he can do instant things. Mungu anaweza akakuponya instantly. Mungu anaweza akakupa miracles instantly. Lakini kuna wakati mwingine for his own particular reason, God takes time to do some other things. Kwa hivyo natiwa tu moyo kwamba God's timing is different from our time, na Mungu vitu vingine anavyovichelewesha katika maisha yetu, and probably he doesn't do it the way we want, he has a purpose, na mwishowe ndio tutaweza kuelewa what exactly the purpose is, kwa sababu kama tunavyosoma sio kina Rahabu mnavyo, yani kuna hawa watu wengine waliokuwemo humo ndani ambao hawakuwa ni watakatifu, lakini all that Mungu alikuwa na sababu, there was a lesson behind everything. Asante.
Asante sana. Amen.
Amen.
Amen. Yes. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kwa hiyo kweli kama dada Ana mwanzoni alisema kwamba Yesu ni mrithi wa Yusufu ila sio mtoto wa Yusufu. Ukienda kuangalia ukoo wa Maria ndio ambapo tunamuona Yesu anatokea ukoo wa Daudi. Kwa nini hiyo ni muhimu? Ni Kanana, dada Kanana alizungumzia. Ukienda Yeremia 22:30, mstari Yeremia 22:30 ndio ilituelezea yule mfalme jinsi ambavyo alilaaniwa kukalia kiti cha Daudi, ambaye ndio yuko upande wa Yosefu. Kwa hiyo Mungu Bwana hanaga vitu ambavyo ni vya bahati mbaya. Mungu akisema kitu kinakuwa, na kweli kwa kuwa disqualified akamuse Maria. Hapa mimi naona vile vile kitu kingine tunaweza kujifunza kwamba we can be, Mungu anaweza kuwa anasema, nadhani tuliwahi kuzungumza kanisani kwetu, kulikuwa na hiyo discussion ikaishia hivyo hivyo, kwa sababu saa nyingine ni muda unawafanya msiishie conclusion, but my own belief ni kwamba Mungu ana watu wengi sana. Hata kama Mungu alikuwa amepanga nitamtumia Rebecca kufanya hivi na hivi na hivi, sometimes I can disqualify myself, and that disqualification God will raise somebody else. Kwa hiyo tunaona kwamba katika Yeremia 30:22-32 inasema Mwenyezi Mungu asema hivi, mwandikie mtu huyo kwamba hana watoto, mtu ambaye hatafanikiwa maishani mwake, maana hakuna hata mmoja wa wazawa wake atakayekalia kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Na huyo alikuwa ni mmojawapo wa wale wafalme, amen, ambao wanakuja kutokea kwenye Yosefu. Kwa hiyo Mungu Bwana huwa anakuwaga na watu wengi sana, amen. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kwamba tuwe ready, Mungu, ule mpango wa Mungu upate kutumia, pasiwepo kitu chochote ambacho kinaweza kuja kutudisqualify. Amen. Amen. Nimemwona Desha anataka kuchangia. Kuna mtu ambaye anataka kuchangia vile vile?
Shalom dada zangu, heri ya mwaka mpya.
Amina.
Mimi kuecho kwenye hizo point watoto walivyosema, kama dada Rebecca amesema, ukijidisqualify mwenyewe Mungu anasema atanyanyua tajiwe. Lakini I think overall kitu ambacho kutokea ulivyosema dada Rebecca, akaja dada Razia, kitabu cha Ezra, kitabu cha Nehemia, mpaka mkaja kwenye Ezekiel. I think the thing is ni kwamba Mungu anatujua sisi ni watata, umeelewa? Kama alivyokuja kwa Wayahudi wakamkataa, Gentiles wakamkubali, right? Ni utata tu, lakini I think he does this number kama tunavyosema, kama Wayahudi wao wana deal with numbers in order for kwa wao kuelewa, ni kama Luka akatumia numbers ili kuweza kitu they can relate to, na pia you cannot, huwezi kukikataa, si ndio? Kwa sababu numbers is a fact kwamba how you gonna utakataa number, and I think that's why God akaplay in both roles kwamba ni kuonyesha namba 14 ni jina la Yeshua, 3 ni utakatifu, 3, you know, the whole Trinity. Kwa hiyo ukienda kote ukiangalia, if you trace it down, I think kama tungekuwa tunaangalia basi mtu ukawa unaandika muda wako unaangalia namba and then you write the meaning of the numbers and then ukija kufika kwa namna ukaanza kutrace ukaweka mistari inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini point I'm trying to say ni kwamba Mungu anaongea na sisi, nasema nataka na sikio na asikie. We don't have to kwanza I can't say ku question, lakini ku deny the things that he said, kwa sababu it has a meaning behind it. But nadhani kama wanadamu tunataka tuingie sana, tutafute kuchokonoa, kurudi and asking. It is what it is. That's all I have. That ambacho mimi nimefunguliwa overall. Sitaki kusimama dada Razia yuko tofauti. Ndio mimi nilivyoelewa kwamba nikiangalia namba, nikiangalia na kote, neno lake lazima litimie. How itatimia mwenyewe anajua.
Amen.
Na kama kwa watu, hata kama scientist, ndio maana hata scientist leo na Wanapata tabu kuangalia kujaribu kuprove him. He is the Alpha and Omega. He's the one who wrote everything. He was, is, forever will be. Kwa hiyo we cannot contend with this. That's all I have.
Amen. Amen. Kitu kingine kwa sababu ya muda namalizia ni kwamba huyu tumesema Mathayo yeye alikuwa anawaandikia Wayahudi hawaamini nani, hawaamini utatu wa Roho Mtakatifu. Na kitu kimoja, mstari mmoja unaweza kutuprove kwamba hawaamini kwamba kuna Roho Mtakatifu ni Matendo 19 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, kauliza, je, mlipopata kuwa waumini mlipokea Roho Mtakatifu? Nao wakamjibu, la, hata hatujasikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili asiwasibishe, unaona hata historia ya nani ya Daudi ya Mathayo wakati anaelezea hata kuzaliwa kwa Yesu, he didn't touch kwamba nani Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yani Mary alipewa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hapo ndio the difference kati ya Yusufu na Luka inapokuja, kwa sababu Luka yeye aliongea hiyo kwa sababu alikuwa anatuandikia mataifa, na sisi Mungu ametusaidia tumepata hiyo nani yake. Amen. Amen. Kwa hiyo nachotaka kuambieni ni kwamba next week tutakuwa tunaangalia mambo nani kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo nataka, kwa sababu tumetoka tu kwenye Christmas, nitaka tuongee kwa undani sana kuzaliwa kwa Yesu. Naomba wote tusome kitabu cha Mathayo. Nani ameandika kwa ufupi sana Mathayo, lakini kitabu cha Luka ndo ameelezea vizuri. Naomba tukausome ile sura ya kwanza ya Luka na sura ya pili ya Luka, ili wiki ijayo tukisoma kile kipande kidogo cha Mathayo tunaunganisha na ile ya Luka ili tuongelee kuzaliwa kwa Yesu. Amen. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amen. Amen, amen, amen. Nafikiria kwa mimi sina cha kuongeza zaidi na nimejifunza kitu. Sehemu moja tu niliyoipenda ni pale Ana Chacha alipoongelea kuhusu wale wanawake, nafikiri alikuwa ni Ana, kwamba point ambayo nimeiona mimi ni kwamba mara nyingine sisi ambao tunafikiria ni watakatifu au Wakristo kwa jina rahisi, tunapenda sana kuangalia vitu na kujudge, na ndio maana Biblia inatukatalia kumjaji mtu yoyote, kwamba sisi hatuna right ya kumjaji mtu. Na mara nyingine unaweza kweli ukawa unaijua historia ya mtu, ukajua yule mtu alikuwa ni mbaya, yule mtu alikuwa ni kahaba kama Rahab, alafu ukashangaa kwamba wewe ukabaki unamjudge, kumbe yule alishajisalimisha kwa Mungu long time na Mungu yuko ready kumtumia au Mungu anamtumia kwa kitu fulani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumwangalie Mungu au tumwangalie Yesu zaidi kuliko kuangalia mwanadamu na kuhukumu, kwa sababu tunaambiwa tusihukumu tusije tukahukumiwa. Mungu awabariki sana sana sana. Asanteni kwa kuja. Kwa hiyo next week, ili kila mmoja awe na point ambazo Roho Mtakatifu atamfunulia ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi, tusome hivyo vitabu ambavyo tumepewa na Profesa Luka 1 na 2 bila kuiacha Mathayo. Mungu awabariki sana sana sana. Naona dada Kanada amenyosha mkono.
Joyce, nilikuwa tu kuwa encourage watu.
Yeah.
Kuna kitu ambacho nilijifunza nilipokuwa naangalia hii genealogy, nikawa nasoma baadhi ya watu wana comment kwenye hii genealogy kwamba baadhi ya watu wameokoka kwa hii genealogy just kwa kusoma tu haya majina hao Wayahudi tunawaongelea, just kwa kusoma tu hii haya majina wameokoka. Kwa hiyo nasema kwamba kile kilichoandikwa Mungu ana sababu maalum.
Amen.
Amina.
Amen. Na kwa kusema hivyo unanikumbusha kipindi corona imekuja, unajua kuna watu waliandika hizo namba kama Kirumi vile vile, nafikiri zikatoa something like 666 au whatever. Yani kuna mambo mengi yalitokea. Kwa hiyo nafikiri pia tunajifunza vitu vingi kwamba kuna so many language ambazo Mungu anaweza akaamua kutumia au mtu anaweza akafundishwa na different different languages. Kwa hiyo hiyo ni kweli, mtu anaweza akasoma tu hivyo na akapata kitu. Nimeona tena dada Justina umenyosha mkono, karibu.
Yeah, nani hii Rebecca amenikumbusha alivyosema Bikira Maria alimzaa Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa naunganisha na ile pointi niliyosema kwamba na sisi tunamzaa Yesu
Tunapokea.
tunapohubiri jina la Yesu. Kwa hiyo naona ni msisitizo sana kwetu sisi kuwa connected na Roho Mtakatifu every time ili tuweze kuendelea kumzaa Kristo ndani ya mioyo ya watu. Ndio hilo tu nilitaka yeah.
Amen. Kuna mwingine ana nyongeza yoyote?
Amen.
Bado tumemaliza kwenye muda mzuri sana.
Kuna mwingine ana nyongeza au ana chochote au ana swali? Ayua, unataka kuongea?
Ah, mimi nitaka tu niseme kwamba kipindi kilikuwa kizuri sana. Tunamshukuru dada Rebecca, ilikuwa kwa kweli fire. Asante.
We thank God for her. Tuendelee kumwombea. Mwingine? Hakuna. Basi twende mbele za Mungu, tumshukuru Mungu, tufunge kwa maombi na next week tusikose.
Joy, kabla hatujafunga, Joy, kabla hatujafunga, naomba ni wakumbushe watu kuna questionnaire ilitumwa, tunaomba basi muijaze. Watu sita tu ndo wameijaza mpaka sasa hivi. Inakuja huku kwetu, ikija ni anonymous, hatujui ni nani amejaza wala nani hajajaza.
Okay.
Kwa hiyo
Labda nikusaidie kuongea hiyo, sorry, na asante kwa kunikumbusha, nilikuwa nimesahau. Jamani, ni hivi, huu tutakuwa tunakwenda mwaka wa tatu. Nafikiri da Angela aliweza kuongea kidogo wakati tuko kwenye maombi. Kwa hiyo tunakwenda mwaka wa tatu, lakini unajua kwenye everything ambayo tunafanya tunapenda twende sawa sawa na mapenzi ya Mungu, twende pia sawa sawa na tunavyokuwa tunaona kwamba tukienda hivi wote tutampendeza Mungu. Unajua hata Yesu aliambiwa kuwa umpendeze Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo kikundi kinakuwa, kwa hiyo tunataka tufanye kitu ambacho ni perfect. Kwa hiyo usikiignore kama unajua kwamba kuna chochote ambacho unafikiria tunaweza tukakifanya kwa kuboresha ili tuwe kwenye same page. Please tunaomba ukapate kujaza ile questionnaire na Mungu atakubariki. Naona dada Jeni umenyoosha mkono, karibu kabla tujafunga. Umejimute naona. Dada Jeni, kuna kitu nataka kuongea? Labda inaweza kuwa accident. Okay. Twende mbele za Mungu tufunge kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako. Kwanza tunasema asante sana kwa upendo wako na tunarudisha sifa na utukufu kwako wewe peke yako. Tunasema asante kwa muda huu ambao Mungu umeturuhusu kukaa chini yako, kujifunza na kuangalia maneno yako. Tunajua Roho Mtakatifu ulikuwa katikati yetu na Mungu umeweza kutufundisha. Tunasema asante. Baba, tunasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko sehemu hii. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukapate kuendelea kuongea katika mioyo yetu, tuendelee kujua na kusoma neno lako katika roho na kweli. Pia Mungu wa mbinguni, unajua kila mmoja ambaye amehudhuria hapa. Ninajua kuna ndugu zetu wengine ambao hawakuweza kuhudhuria leo. Baba, kokote waliko, ninawaweka mikononi mwako nikijua kwamba ni wewe ambaye u pamoja nao. Yeyote ambaye ni mgonjwa au yeyote ambaye ameshindwa kuingia kwa sababu yoyote ambayo maybe sio pleasing, Mungu ninaomba ukapate kumsaidia. Kama ni ugonjwa ukapate kumponya, kama ni matatizo ukapate kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante nikijua kwamba tunapoenda kuendelea kukisoma hiki kitabu cha Mathayo, tunaenda kukujua wewe, kujua kazi zako na mambo mengi ambayo umeyafanya. Tunakushukuru Mfalme kwa sababu umemaliza nasi na utakuwa nasi katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.